Yo, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media, kama kawaida kipindi changu Real Life Interview. Kumbuka ndo na bado nazidi kugusia Zigua Cypher wale ambao walioshiriki kwenye mziki pale nchini Marekani. So bado nazidi kugusa one by one, umoja umoja, Kiswahili anasema hivyo. So kama unajua unanicheki pale, usikose kununua bundle. Na wale wanatumia wifi, make sure isi scratch. Mambo yanazidi kuwa shwari. Wacha nimpigie simu, siwezi msema jina. Anatoka nchini Marekani, ndiye nitazidi kumsikiliza mawili matatu. Nimekuambia simsemi leo, lazima atuambie.
Yes kaka, vipi?
Mambo vipi?
Ah, poa tu poa.
Uko sawa?
Ah, niko sawa.
Naona kama mnalala bado.
Ni usiku tu lakini hamna shida.
Sasa so unaongea na MC Khalifa kutoka Upendo Records Media.
Okay.
Yeah, so nimeona tu nikupigie simu wala sikutaka nikujulishe, maana unajua nyinyi ndio mmegusia kwenye Zigua Cypher, nikasema acha nikugusie kwanza pale.
Yeah, hamna noma no.
Okay, so ningependa kwanza watu waweze kujua kwanza kwa majina na unaishi wapi?
Niko tayari. Yeah, naitwa T locc, naweza ukaniita T locc pia.
Ndio.
Naishi Marekani huko.
Marekani.
Yeah.
Okay, so tungependa kujua kwanza umeanza game lako lini na unaimba kwenye kategori gani?
Nimeanza game muda mrefu tu lakini hukuwa nacheza cheza tu. Lakini 2010 ndio nimeanza rasmi, like kuwa serious, kufanya vizuri.
Ndio.
Yes.
Okay, na
Na naimba kila aina ya mziki, naweza nika rap, naweza nika sing, kama kawaida tu.
ndio. Ya, ili kwanza waelewe kwanza, so ukapiga freestyle kwanza hapo wajue kwanza kategori gani ambayo unaichapa sana.
Mi mambo ya freestyle sipigange sana lakini ni kama kawaida tu, sipigange freestyle sana mimi, sababu mi mwenyewe nakaa naandika, napeleka tu vitu studio, mambo kuisha.
Okay. So nafurahi kusikia hivyo by the way. So kuna hii Zigua Cypher ambao sijui kama umeisikia.
Yeah, najua sana hiyo Zigua Cypher.
Yeah, so I hope uko mchache katika ndani wenye wako ndani, sio?
Nipo ndani.
Uko ndani.
Yes.
Okay, so juzi hapa nilikuwa nimemuita hapa San Dengwadi. Kama sikosei kwanza Kazola kwanza. Kazola nilikuwa nimemuita hapa, kuna venye ambao amegusia kuhusu hiyo Zigua Cypher. Sio kama umefuatilia.
Sijapata muda wa kusikiliza lakini nikipata muda nitasikiliza tu.
Hivyo eh.
Yeah, nitaifuatilia, nikipata muda.
Sawa sawa. So kuna venye ambao alikuwa amegusia kwa anasema wenye ambao wameshiriki katika hiyo Zigua Cypher ati ni machipkizi. Sijui kama unakubaliana na hilo swala.
Machipukizi kinamna gani sasa?
Ndio, yani kasema kuwa hao ambao wameingizwa katika Zigua Cypher ni watu ambao kwenye muziki hawajiwezi. So kwa swala kama ile ambao unalisemaje kuhusu kama wewe Tilo?
Yeah, hakuna kwamba hawajiwezi, kila msanii ni msanii tu.
Ndio.
Uwe chipukizi, uwe nini.
Ndio.
Kama unaweza ukaenda studio ukatia vocals, ni mambo ni vizuri tu, na hakuna mambo ya chipukizi wala nini.
Ndio.
Wasanii wote ni moja tu.
Ndio.
Sababu sisi wa Bantu, wasanii wa Kibantu hakuna mwenye amefika mbali bado. Sisi wote tunapambana, unajua.
Ndio.
So hakuna mambo ya chipukizi, hakuna mambo ya msanii mkubwa wala nini.
Oh, so kwa wazo lako naona kama kawaida wote ni watu mko the same tu, wala hakuna mkuu wala mdogo.
Watu wote wako pamoja. Hakuna mkubwa wala mdogo, sisi wote ni mmoja mmoja tu.
Ah, ndio. So kuna hii ambayo inaenda kutoka hapo, nimeangalia kwenye page hapo nchini Marekani. Kuna sijui ni party kama sikosei, sijui kama umealikwa ndani na wewe ama
Kweli. Nipatie aina gani?
kuna party ambayo imealikwa hapo kama Malkia akipitia ndani hapo, sijui kama ume Inatoka kama 21 ama
Oh yeah, amenialika Omari K amenialika na nashukuru sana, lakini nimekosa tu muda sababu nilikuwa naishi pale zamani, lakini nimehama, nimeenda state nyingine. Sasa sijapata muda wa kuenda, lakini Mungu amjalie, ameni invite kabisa.
Ndio.
Hata mi pia nitakuwemo kwenye album yake.
Yeah.
Ingekuwa vizuri sana ningekuwepo, lakini nimekosa muda, lakini Mungu amjalie mambo yaendelee vizuri inshallah.
Ndio. Ah, aya, poa poa. So ni kipi ambacho chenye unapangilia kufanya, like ningependa kujua kwanza ni msanii gani ambao sasa hivi unaweza kupiga naye collabo au mwenye umepangilia kupiga naye collabo?
Mimi kwanza sipingaji wasanii, msanii yoyote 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 ambaye anafanya mziki, mimi niko tayari naye nifanye.
Ndio. Ndio.
Hakuna huu ni chukizi, huu ni hivi, huu ni hivi, hamna. Msanii yoyote ambaye anafanya mziki, sababu sisi wote tuko tunapambana kwa kitu hiyo hicho kimoja tu.
Ndio.
So yoyote yoyote, siwezi nikachagua nifanye na huu nifanye na huu, wote wote tuko pamoja tu,
Ndio. Ndio. So kuhusu swala la Chipkizi unapingana nalo, ni swala ambayo yenye haliwezekani.
yeah. Haliwezekani, sababu sisi wote hakuna mwenye yuko famous.
Haliwezekani.
Sisi wote tunapambana.
Okay, so ningependa kwanza
Hayo mambo ya chipukizi hayo tuachane na
ndio. So ningependa kujua kwanza kiwewe hapo ni wasanii wangapi kama like nilikuwa nataka like wasanii 10 ambao wenye unakubali katika game la Kizigua.
Nikitaja huu nikiacha huu nikitaja huu nikiacha huu nitakuwa mnafiki.
Ndio.
Wasanii wote wote tu wote, siwezi nikapiki wote wanaweza, siwezi nikapiki 10 nikaacha wengine, sababu kuna kila mtu anafanya kazi kivake, na kila mtu yuko vizuri kivake, so siwezi nikasema huu ni mchukue huu niwache huu, sababu sisi wote lengo letu ni hilo moja tu,
Wanaweza wote. Ndio. Ndio. Kweli kweli. So ningependa kujua tena, hebu jaribu kuambia mafansa, kuna wale mafansa ambao wanakufuatilia sana, ni kipi ambacho umepangilia kuhusiana na mziki wako chenye watakuja kupata hapo mbeleni?
yeah. Nimeachia video juzi kati hivi inaitwa Tumaa.
Yeah.
Sohano we sohano so mapenzi ni ya wedi wevane si ya wedi wakatane kwako mie sitamira kwa kucheza sikumanya. I love you, love you, love you, you my beauty lady. Moyo wangu wapirika pirika kama mpira wa kona. Sogera hano nikulese keki mie na weye juru chipatana chivane waidi. Tuma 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 we tuma tuma we, tabia yako sipenda yani vuta vuta, ibonere mie simone kama weye.
Ngoma mpya.
Uh-huh.
Waifuatilie, wazidi kuisapoti na kuna mengi zaidi yanakuja.
Ndio. Ndio.
Najiandaa, nitatoa kitu kikubwa siku karibu, lakini kwanza waenjoy na hii, wanifuatilie, wanisapoti vizuri, mambo yaende vizuri.
Mhm. Ndio. Ndio.
Yeah, wakinisapoti ndio wananipa nguvu ya kufanya vizuri zaidi.
Okay. So hebu jaribu ningependa uweze kuambia watu ambao wanaosema kuwa waliofanya hiyo Zigua Cypher kwa saa hii wazidi ati kuimarisha. So utawaambiaje hao watu ambao wanasema hivyo?
Kiukweli ni watu tu ambao nikiangalia sana mimi, wale watu wanasema hivyo ni wale kwamba hawajapata muda wa kuingia kwenye cypher.
Yaani wivu, tuseme kama wivu vile.
Sababu siwezi nikasema wivu ama lakini nitasema tu ni watu ambao like sababu Yule mwenye ameandaa ile cipher, yule Jay Shine, ametia pale kwenye Facebook, mtu mwenyewe ambaye anataka kuingia kwenye cipher yuko open.
Ndio. Ndio.
Sasa kama mtu mwenyewe ameweka wazi hivyo, kama hujapata muda wa kufuatilia na ukiwa late, mambo yamefanyika sasa.
Ndio.
Ngoma inaenda iko vizuri sana.
So yeye kaweka wazi ye.
Na inshallah muda mwingine kukiandaliwa ingine wafanye.
Ndio. So yeye kaweka wazi kuwa acha nitie Facebook, atakayependa ingie ndani.
Yes, kaweka pale Facebook sababu Facebook ni kitu cha public.
Ndio.
Mwenye anapenda kuwa ndani ya safe, unaweka jina lako pale ama unanitumia message, mambo yanaenda, lakini watu wenyewe no, labda hawajafuatilia vizuri.
Ndio. Ndio. So kingine
Sasa ukiona mtu analaumu mambo ya Chipukeezy au naona
ndio.
utasema ni wivu tu.
Okay, hebu jaribu kuambia watu ambao wenye wana tuseme mziki wetu wakizigua wafanye aje mradi mziki uweze kuimarisha mziki uzidi kuendelea. Utawaambiaje?
Tupambane tu, tupambane, tukae sehemu, tuwe pamoja, tuwe umoja Zigua, sababu tukisema huyu angalie huku, huyu angalie huku, huyu angalie huku, huyu angalie huku, hatuwezi tukafika mbali.
Ndio. Ndio.
Lakini tukiwa umoja, tunasapotiana, tunapeana support ambayo inatakiwa tupeane, tutafika mbali.
Ndio. Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Ndio. Hebu basi acha niende kumaliza.
Kama hakuna umoja hatuwezi tukafanya kitu.
Okay, wacha niende kumaliza. Jaribu kuambia kwanza watu ambao wenye watakufuatilia kwenye fan page zako venye watakupata.
Kwenye Instagram official tee locc, kwenye YouTube tee locc.
Ndio.
Ukitia tu jina yangu kwenye YouTube yani itatoka.
Ndio.
Facebook tee locc,
Ndio. Ndio.
kila sehemu, Boomplay, Apple Music, kila sehemu ukitia tee locc tu jina inatoka, ni unajua huu ni muziki wangu, unanifuatilia tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, nafurahi kusikia hivyo tee locc. So nilikuwa na tee locc kwenye interview ya siku ya leo. So tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tupatane next time.